Na mwingine anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadhi, nimeletewa mgeni sio Muislamu, ni mchezaji mpira lakini tuna mshuhulikia kama Muislamu mwenzetu. Je, naomba kujua halali? Kwanza kucheza mpira si haramu. Haramu yale mavazi tu anaovaa, ikiwa atavaa kikawaida basi si haramu, lakini mpira wenyewe tu haujawa haramu. Na si kwamba mtu kama si Muislamu hakirimiwi. Binadamu yote Mwenyezi Mungu kamkirimu na kampa heshima yake maalum. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Binadamu kapewa ukarimu yote, Mungu kampa heshima. Tumempa fadhila binadamu akiwa Muislamu au si Muislamu. Kwa hivyo huyu mgeni ikiwa hapigi vita Uislamu, umefahamiana, ikiwa hapigi vita Uislamu, basi si vibaya kama ukamkirimu katika mambo ambayo kwamba si haki, yani usimpe, kuna haki za Waislamu mbali, kuna haki nyingine za Waislamu tu, hicho ni kitu kingine. Lakini nayo ukamkirimu hususan kumuonyesha tabia njema za Uislamu, huenda akaathirika, unatarajia kwamba ataathirika, pengine akaona uzuri wa Uislamu. Kwa hivyo hakuna ubaya katika hilo. Na mara moja lilikuja swali vile vile linafanana na hili kwamba wale ambao si Waislamu kufuturu na Waislamu katika mwezi wa Ramadhani yani. Na mimi nilimuuliza Samahati Sheikh Al-Khalili, akanambia kwamba hakuna ubaya, hususan kama anatarajiwa kwamba huenda ikawa ni da'wa watakuja katika Uislamu. Na wakati nilipomuuliza hilo alikuwepo mwanawe Sheikh Aflah Al-Khalili, akatia naye taaliki maelezo akasema, na kule katika nafikiri Majmaa ya Fiqh Islam, nafikiri kule kama hivyo, lakini katika mikutano ya maulama wanakuwa wanakaribishwa walikuwa Waislamu na wengine wameathirika wameslimu. Akasema hivyo, tulikuwa tupo mimi na Sheikh Khalil na mwanaye Sheikh Aflah. Kwa hivyo hakuna ubaya inshallah katika hilo, madamu hii akipiga vita Uislamu, la mwenye kupiga vita Uislamu hakirimiwe. Huyu haki yake ni kuuliwa, mwenye kupiga vita Uislamu. Lakini kama mtu ana dini yake tu, hamumkeri mtu mwenyewe hiyo, hususan ikiwa ni katika ahli kitabu, Mkristo au Myahudi hususan. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.